Ndugu zangu, natoa wito, labda katikati yetu kwa somo hili ameguswa, changamoto zilikuwa zimemlemea, leo ameamua asogee kupata msaada kwa Bwana. Watu hao wasimame. Kumbe sisi sote tumeingiwa na shida hapa. Leo tunakuja kwa mwaka mpya ili tuanze upya. Labda kati yetu kuna mmoja anasema kwamba hapana, mimi nataka nisogee mbele za Bwana kwa kuwa nilikuwa bado sijajiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato, leo naanza upya, na wao wasogee mbele za Bwana, waje mahali hapa ili tuombe nao.
Basi tuombe.
Wanaoanza upya wanaanza kuingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato, wapo baadaye waje wabatizwe, wapo watu wa hivyo. Asante sana, asante sana, asante, asante. Labda kuna mwingine ameona vyema. Mwinjilisti, shika mkono mtumishi wa Baba. Ndugu zangu, tuko kwenye ukingo, kwa hiyo inatakiwa kuweka tahadhari hivi leo, sio siku nyingine. Siku iliyo salama ni leo kujitoa. Asante sana. Basi niwasihi tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliyetuvusha kutoka 2021 kuja kwenye 2022, si kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa pendo lako na huruma. Nasi sasa tumeinuka kwamba tunataka tuongozwe na wewe, pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi, lakini utatushindia.